Sisi wafanyabiashara, wawekezaji, wajenzi wa maduka ya eneo hili la stendi ndogo, changamoto yetu kuu ni kuhusu mkataba tunaolazimishwa kusaini na Halmashauri ya Jiji la Arusha ambayo si shirikishi kwa pande zote mbili. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Tunaomba basi kuwasilisha yafuatayo. Katika makubaliano tuliyofanya katika kile kikao, yalikuwa na makubaliano mawili makuu. Ya kwanza, wawakilishi waliokuwepo katika kile kikao upande wa jiji, baada ya kutoa maelezo ya hasa sehemu ya kodi, waliokuwa wanapendekeza mabadiliko ya kodi itoke katika kiwango tulichonacho sasa hivi cha shilingi 200,000 kwa mwezi kiwe shilingi 350,000, na sisi tukawa tumetoa mapendekezo yetu ambayo yalikuwa yanasema ni shilingi 100,000, lakini baadaye tukakubaliana tufanye 200,000, lakini wakasema kwamba watachukua yale mapendekezo watayapeleka kwa wakubwa wao, alafu watatuletea mrejesho. Mpaka tunapoongea sasa hivi hakuna mrejesho. Makubaliano ya pili yalikuwa ni kwamba jiji la Arusha lingelete rasimu ya mkataba wa uwekezaji ambao wangetuletea tuujadili kwa pamoja, na baada ya kuuridhia ndio tuingie nao kwa pande mbili zilizokubaliana. Kwa masikitiko, mpaka sasa hivi hilo jambo halijafanyika. Wakaanza kupitisha mikataba yao ambao walianza kulazimisha watu wayasaini. Mikataba hiyo tukaikataa kwa sababu wakati huo hatukuona kwamba kuna marejesho tuliyokubaliana ya hiyo tarehe ya kikao cha tarehe 15 mwezi wa 6. Tukaamua kuwaandikia barua kwa sababu pia walikuwa wamesitisha malipo, walikuwa watoe tena control number. Hivyo tarehe 25 mwezi wa 8 tukawaandikia barua ya kuwakumbusha kwamba watupe control number ili tuendelee kulipa kodi, kwa sababu walichokuwa wanafanya ni kulete usumbufu ambao ungeweza kutokea huko mbeleni wa malimbikizo ya madeni. Tena kwa masikitiko makubwa, mpaka tunapoongea leo haijafanyiwa kazi wala hatujapewa control number za kuendelea kulipa. Kwa hiyo ni mwezi wa 6 sasa unafika, hatujalipa pango. Alafu wao wanahesabu kwamba, nikamsikia mheshimiwa mkurugenzi akiongea mahali, sijui kama ni rasmi au sijui kama ni yeye, maanake nilimuona tu kwenye YouTube akisema tunadaiwa na tumegoma kulipa. Lakini ukweli ni kwamba wao ndio wameacha kutoa control number za kulipa. Malipo yote ya serikali, kama una control number huwezi kuyalipa.
Leo tunaambiwa kwa vitisho vingi sana kwamba kwanza Januari haitafika tukiwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo wengi wamelazwa hospitalini. Mheshimiwa Mbunge, napoongea hapa tuna watu watatu wamelazwa hospitalini baada ya kupata taarifa kwamba Januari haitafika, eneo hili litakuwa limeondolewa. Kwa hiyo zile shoku wamepata matatizo kwenye afya zao. Niombe tu mheshimiwa kwamba jaribu kuangalia. Leo wanasema wanaivunja stendi ndogo kwa sababu imependeza au wanataka kubadilisha ili eneo. Kwa nini wasijenge maeneo ambayo yako wazi kwanza? Kaloleni hapo walivunja miaka iliyopita. Watu wameteseka, walikufa wengine waliokuwa Kaloleni. Leo wamejenga baa pale. Badala ya kuwekeza hicho serikali ilichokuwa imependekeza, leo ni baa imewekwa pale. Watu walipoteza maisha. Leo tutakuja kuambiwa stendi ndogo tena hivi hivi. Familia 400 zitakosa biashara kwa sababu tunaambiwa hapa, tulisikia kwenye klipu ya mkurugenzi akisema kwamba wanataka kujenga mall, waeke stendi za bajaji, stendi za pikipiki na vitu vinginevyo. Hivi kweli biashara zinazoonekana zinazolea familia 400 ziondoke ili tuweze kuweka stendi za bajaji?
Jiji watutambue kwamba sisi ni wawekezaji, wawekezaji wajenzi. Kuna wakati walienda Dar es Salaam, kama mtakumbuka, wakatuita vishoka, wakatuita sisi madalali. Naomba hilo la kwanza hilo. Kitu cha pili, Wakitaka kuongeza bei ya kodi ya maduka yetu, tukae pamoja au akae na viongozi wetu ili tukubaliane kwamba ni nini kimeongezeka kwenye hili jengo, ndio maana wanaongeza bei. Sio kwamba wanaongeza tu. Ukiangalia ule mkataba wameandika kila mwaka wataongeza 25% from where? Kitu cha pili ni washauri tu jiji wawe na visha ya miaka mingi, wasiwe na visha ya mwaka mmoja tu miwili. Hapo amebomoa, hapo Kaloleni hapo amebomoa, hawajajenga. Kuna kule Matevesi hawajajenga, kuna kule stendi kubwa hawajajenga, lakini wanataka watunyanyasia hapa stendi ndogo. Kwa nini kila mara akija anayekuja kiongozi yote ambaye ni mgeni lazima aje stendi ndogo? Tunakosa amani. Kwa nini tukosa amani? Tulijenga hapa, kuna vumbi, hakuna choo, hakuna maji. Maji kwa tunachukulia kule Kilombero, lakini sasa hivi wanaona vimeiva, wanataka kutunyang'anya stendi ndogo. Tunaomba tutambue kwamba ni wajenzi na watuheshimu kama wajenzi. Sisi sio vishoka wala sio madalali, na watuheshimu, wakituona watuone kwamba sisi ni wajenzi, na kama tungekuwa vishoka, kuna atuonyeshe kishoka mmoja ambaye ana ujenzi anaweza akajenga. Bwana cha pili, atuonyeshe dalali mmoja ambaye amejenga nyumba kama, na wasiite vibanda, waite ni nyumba. Hizi ni nyumba, ile ni kibanda sasa kile.
Kuna kivuruge mmoja naomba niongee, na litatokea kama alitatokea, mtasema Maswai alisema. Nahisi huyu mtu anatafuta jinsi ya kukusanya fedha from nowhere. Akija akiwaambia wale watu kule madukani, tutawapeni nini? Tutawapeni maduka. Mheshimiwa mbunge, nazungumza mimi ni I am old woman. Litatokea hili. Lengo la yule kivuruge ameshanunuliwa. Anataka Chama cha Mapinduzi kisichukue jimbo mwaka kesho. Amini msiamini, itatokea hayo. Kwa sababu yuko hapa, yuko hivi. Kila mkurugenzi anayekuja yeye anampa taarifa za stendi ndogo. Yeye ni nani? Ni nani? Nimesema kivuruge, sijataja jina la mtu. Mtatafuta wenyewe wenyewe. Sasa wao bila kuelewa, kaya 400 unazipoteza. Tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mwaka kesho, serikali za mitaa. Mtafanya nini? Kaya 400 jumlisha na wale watoto tulioacha kule nyumbani ambao tumewaelimisha. Mama Samia ni mama mzuri. Na nukuru kuna speech yake moja nilisikia. Wewe unapopewa utawala unang'ang'ania vitu vyote. Utamjibu nini Mungu siku ya mwisho? Hapa kuna shida iko, mheshimiwa mbunge. Kuna baadhi ya watu ambao wameshajiwekea kwamba tutapata hii ni yangu, hii ni yangu. Nani anaenda na kitu? Nitaondoka na sanda tu, kila kitu nitakiacha. Na mama yule aliongea, mama wa taifa, alisema wewe ni nani unaenda kuvuruga watu mahali ukienda unavuruga watu unataka kujilimbikizia yangu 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 mpaka lini? Na kuhakikishia mheshimiwa mbunge, kama msiposimama, iko siri nzito katika hii mgogoro. Kivuruge huyu atakuwa ameshanunuliwa na wale wapinzani. Na wapinzani wakiingia kwenye sera zao watasema, si mlinyang'anywa maduka, tuchagueni sisi tutarudisha nani. Mheshimiwa, angalieni hili jambo kwa kina, kwa kina, kwa sababu litaleta shida. Tunachokuomba, kama mama anakwenda nchi za nje kutafuta wawekezaji, sisi ni dhambi kuwa wawekezaji? Eneo jingine linalotumika mheshimiwa, kosa la kwenda kumfuata mfanyabiashara kwenye vibanda, anawaambia sisi ndio wenye mamlaka. Wenye mamlaka from where? Wewe ulikuwa mkuu wa mkoa, kila tuye kuona hii vurugu inayotokea hapa sasa hivi. Sasa mimi nasema hivi, kama kweli yatatokea hayo, one day will come, not today, but I know one day will come. Utasema yule mama aliongea. Wapinzani watateka tena jimbo la Arusha bila kuelewa, kwa sababu kila mtu atakuwa kwenye shida, analalamika kwa nini nimenyang'anywa. Wacha niwape wapinzani. Kivuruge huyo huyo atakimbia kutoka kuchukua Chama cha Mapinduzi, atakwenda upinzani.
Mimi ni mjane, ni mstaafu.
Ambaye nilikuwa na hiki kibanda hapa stendi ndogo tangu miaka ya 90. Nilikuwa na mme wangu pale akafariki. Sasa ninavyosikia hizi mambo napata pressure yangu inakuwa juu sana. Yaani nasikia kama wananiua kimawazo, wananiua kiuchumi, kwa sababu hicho kibanda nilikuwa nacho pale hapa stendi ndogo tangu mume wangu hajafariki, tulikuwa tunafanya naye biashara hapa. Haya mambo yananiumiza sana Mheshimiwa Mbunge, naomba uende na hili wazo langu.
Mheshimiwa mkurugenzi sasa ana madiwani. Na mimi niwaambie madiwani hao ambao wachache si wote ambao wanatumika na mkurugenzi kwa wahujumu wananchi wa jiji la Arusha 2025 bye bye. Hatutakuwa nao kwa sababu tuliwachagua kwa nia njema ya kusema watakuja kutusaidia. Kumbe kutusaidia tena ndio wanatupiga wao. Sasa watabaki madarakani kufanya nini? Tumebaki na mbunge peke yake. Mbunge peke yake. Sisi hapa eneo hili la stendi ndogo, na mkurugenzi asikie. Wakati alipokuja kwenye kikao tulimuita, tukamwambia mkurugenzi usitoke, ngoja tukueleze. Akatulia. Sasa amelambishwa huko alicholamba kule. Tunachomwambia stendi ndogo, stendi ndogo ni eneo la uwekezaji, limeshatolewa na hatuwezi kutoa tena mara mbili. Nao diwani wanaodanganya wananchi watawapa vibanda, niliwaambia msiwape hela, maana hamna kibanda cha kuwapa. Tulivyo hapa halmashauri na eneo, majengo ni ya kwenu. Huo ndio ukweli tu. Halmashauri hii ardhi wameshatoa kwa wawekezaji, na wawekezaji wameshaendeleza, unaona magorofa haya, majengo haya. Alafu atokee mtu amejitahidi amejenga kibanda chake, ndiye anakuja kumnyang'anya tena hicho kibanda. Wakati lengo letu tukitoka kwenye vibanda kwenda kwenye nyumba sasa, au tuende kwenye magorofa. Sasa mkitunyang'anya hii, ni lini mtu mdogo namna hii awajengea halmashauri nyumba? Yaani mkawajengea nyinyi halmashauri nyumba ambaye ndio mnategemea wengine hata kula haiwatoshi. Itakuwaje katika nchi hii au halmashauri hii? Tuepukane na matapeli.
Kuja hapa nilikwenda kwa watekelezaji, nikawaambia mimi nakwenda kule, niambieni mpango wenu ukoje. Mimi wamenihakikishia, na si bahati nzuri kama sijakufa si nitakuwepo. Nitawaambia kwamba nyinyi tulikutana na mkathibitisha kwamba huo mpango haupo, na ikitokea ukiwepo hautekelezeki mpaka mkae na wabia wenzenu. Na kama kuna clip ya kuchukua, chukua hii, kwa sababu mimi nasema, kama nasema uongo si watakanusha. Na mimi siwezi kufanya nini? Siwezi kuwasigizia. Kwa hiyo ametuhakikishia kwamba mpango wa kubomoa kwa sasa haupo, na ikitokea kama kuna hayo mawazo hayatafanyika mpaka wakae na wawekezaji wakubaliane kabisa. Hapana, hapa nyinyi ni wawekezaji. Stendi ndogo wewe. Hata mtu akikukataa ushahidi kwamba umewekeza si upo, atakuwa anajifurahisha tu. Lakini la pili ambayo tulikubaliana, baada ya kikao chetu hiki, nitachukua uongozi wenu kwa ratiba yao, tukakae mimi, wao na hao watekelezaji wa jambo hili, ili tukapitie hoja zote hizi, ya kwanza mpaka ya mwisho, kama kuna mkataba, kwa sababu nyinyi hamkatai kusaini mkataba, mnachokataa nyinyi kuna vipengele ambavyo ni vigumu. Wewe unaambiwa usaini mkataba kila mwaka itaongezeka 25%, wewe ushawahi kuona? Kwa sababu kama ni 200,000 kwa mfano, 25% nazungumzia 50,000. Yaani kila mwaka uongeze 50,000. Alafu umejenga mwenyewe. Kwa hiyo kwenye ile mkataba tumesema pia tutakapokutana na viongozi wenu, kama kuna ambao hawaamini viongozi, tutawapa nafasi pia wachache waungane nao ili tuende tukafanye nini? Tukaongee kwa pamoja. Mimi maoni yangu, kabla ya kuzungumza kingine chochote, tumalize kwanza utata wa mkataba. Utata huu ukishaisha, Unajua hapa kwa maoni yangu mimi, hapa mgogoro hakuna, kuna watu wanalazimisha mgogoro. Unajua siku za nyuma kabla sijawa mbunge, mambo yalikuwa ni ya ajabu sana tuliyakuta kwenye mgogoro huu. Watu walienda kuchukua hela za watu kwa ahadi ya kwamba watawapa maeneo ambayo ni jasho la watu wengine, wakawaingiza mahali wakawasainisha kama mnavyoona sasa hivi. Baadaye sasa walivyorudishiwa wenyewe majengo, maeneo yao, hata kusalimiana mlikuwa msalimiani kwa sababu mlishasalitiana tayari. Mimi ombi langu kwenu, mimi kwa sababu ni muumini wa haki, hii dunia tunapita, usijisikie raha kwenda kumaliza jasho la mtu mwingine. Kwa mimi nilidhani kwamba tumepata nafasi, tumewasikiliza, na mimi nafahamu rais wetu ni mama, na mama kwa tabia yake ni mtu ambaye anapenda haki, hataki dhuluma, na haki ni ya pande zote, haki halali ya serikali, lakini pia haki halali na wewe ambaye umewekeza kwenye eneo hili. Kwa hiyo kama utanikubalia mwenyekiti, mimi tukubaliane, kwa sababu kikweli ilikuwa tuje wote leo, lakini ratiba zikawa zimeingiliana. Na kulikuwa kuna ushauri pia, ikiwezekana ningeahirisha, ikiwezekana tukutane tena Ijumaa. Sasa nikasema watu walishajiandaa tayari, kuahirisha ni ngumu, lakini kwa sababu tumeshasikia na tumeshaongea, hiyo Ijumaa wanayoisema ikiwezekana tuitumie sasa kukutana na viongozi wenu. Sasa tukishaongea nao, tukishakubaliana, tutaleta samrejesho, tumeongea nini, tumekubaliana nini, nini kinakubalika, nini hakikubaliki, tufunge ukurasa, maisha yaendelee. Maana kuna wengine walikuwa wanasema sasa, unajua inabidi tukae chini tupige mahesabu, wametumia shilingi ngapi, halafu ukishawapa wanaenda wapi? Kwa sababu wao hawakujenga ili waondoke. Mimi si kama mnanielewa. Yaani wao wamejenga hapa ili wapate sehemu ya kupata riziki yao, walipe na kodi halali ya wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani kuna mbinu anaweza akatumia hapa ya hiyo haipo. Yaani hapa sisi bado tupo sana. Stendi ndogo we. Bado tupo sana, lakini tuko tayari kufata sheria, tuko tayari kulipa kodi tutakayokubaliana, kwa sababu hili eneo sio kama, unajua kuna maeneo tumejenga halmashauri, mnayakumbuka juzi juzi hapo. Yale sasa tukakaa tu tukajifungia ndani tukapanga tunavyotaka, kwa sababu tunamiliki sisi 100% tumejenga wenyewe ardhi yetu wenyewe. Hapa tumeshakaribisha mgeni sawa sawa na sisi ambao tumeoa. Ukitaka kufanya jambo lazima ukae na mama. Nataka kusema unaburuzwa, unaburuzwaje na sisi ni wamoja? Hapo kuburuzana hakuna, kwa sababu tumeshakuwa mwili huu. Hapa tayari tumeshafunga ndoa na wawekezaji, tuiheshimu ndoa hii. Na hii ni ndoa kama ndoa nyingine, japokuwa hapakuwa na shehe wala padri, lakini sisi tunachojua ni ndoa kama ndoa nyingine.